Another day, it is another day the Lord has made. Let us rejoice, let us be glad and rejoice, for the Lord has made another new day, another time God has given unto us. I greet you all in the name of the Lord. Wherever you are watching us from, we are grateful to have you here on this platform. And I want to say thank you for the support. I want to say thank you for giving in to make sure that this ministration is being a blessing, not only to you, but to your friend, to other people. I am grateful, I am grateful, I am honored, and I bless the name of the Lord. I am humbled to be here this afternoon just to exalt the name of God, just to lift his name, just to be into his presence. So I want to welcome you wherever you are. Welcome. Let us have fellowship. Let us have a moment of encounter in the name of Jesus. The Bible says in Acts chapter 2 that a time came when the disciples gathered themselves in a room to pray. And when Jesus was going to heaven, Jesus told them that I will leave you a helper, that helper which is the Holy Spirit. So the Bible says that when they had gathered to pray, they started praying. There was a mighty wind. And these disciples started speaking in other tongues. They started speaking in other languages. And the people who were around, they thought the disciples were drunk. But it was the power of the Holy Spirit. So I want to pray for you wherever you are, that as we worship, let the Holy Spirit reign on you. As we have this moment of encounter together, let the Holy Spirit reign on you. Let him fill you. Let him fill you, fill you. Those who want, who are expectant, those who want to speak in tongues, may the Holy Spirit fill you this afternoon. So join us. Let us exalt the name of God together. Wherever you are, you can just begin to lift his name, to worship him, to call him Abba. We extol your name, King Jesus. We honor you. You are worthy to be praised. Just lift his name. God is worthy. God is holy. Worthy of our praise, worthy of our adoration. Bwana, tunakuinua, wewe unastahili. Another opportunity you have given unto us, God. We are grateful, God. We are grateful, Jesus. May your name be praised forever. Glory to the one who was, who is, and who is to come. Father, we are grateful, we are grateful, we are grateful, God. Matthew 18:20 says that where two or three are gathered in his name, he himself dwells. I believe the power of God, the angels of God are here with us this afternoon. So wherever you are, you can just lift up your voice and begin to blast in the Holy Ghost language. Shalabahanda ka lebrehana kapapela liana duskelebe zebraviana kapapela liana duze lebegedelia shalia batos kelebe rapa kaipa labahanda. You may be at work. Don't worry, don't worry. You can just connect yourself. Shalabahanda bababo zelebregedelia shalabadus kelebegedelia. Father Lord, I'm here. I'm just a small boy, King of glory. I'm just a small boy, King of glory. I need you, Jesus. Holy Spirit, I need you. Fill my spirit, fill my spirit. I need you. Revive my spirit. Revive me, revive me. Shalabahanda kabaduzelebe. Rabahana kapela liana doske. Take all the praises. All the preeminence belongs to you, God. Shalabaha yana kaipaduze. I magnify you. Thank you, Holy Spirit. You are worthy of our praise.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Wa kuabudiwa ni wewe. It is him. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. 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 Mwanzo tena mwisho, usiyebadilika ni wewe. Hakuna linalokushinda, unaweza yote, ni wewe. Wewe upo na upo milele, ni wewe. Shalabaha. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Shalabaha. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Shananalia. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, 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 ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Join us we say, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. There's no one to give the glory. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Labahadaka. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe Mwenye nguvu, mwenye nguvu ni wewe. Shalabayana kaibaduskelebe, wa kupewa sifa na utukufu na mamlaka ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sina mwingine ila wewe Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. In everything, give God the glory. In everything we do, let us give him the glory. In everything, he deserves all the glory. He deserves all the honor. He deserves all the honor. He deserves all the praises. There is no other one to praise. No matter, no matter, no matter the situation, no matter the condition, give him the glory. He's worthy. He has a reason for all that. He has a reason.
Na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Shalabaha, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Shalibrahana kaibadu, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. We have no other one to praise. Him alone. He's worthy. He's worthy. He's worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. Sheneneya. All the glory unto you. All the honor unto you. Shalabahana. Haya. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kumushinda Yesu. Hey. Almighty God, wewe unaweza, wewe unaweza Baba, unaweza, unaweza Yesu, Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda. Yesu. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.